A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu azza wa jalla fi muhkam kitabihi, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika kitabu chake kitukufu Qur'ani, aqimu salata wa atu zakata, kwamba simamisheni swala lakini vile vile muweze kutoa zaka. Lakini vile vile ndugu yangu katika dini ya Kiislam, Allah subhanahu wa ta'ala kaleta aya ikieleza malengo ya mimi na wewe kuumbwa, akatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba hakika sikumuumba insi wal jinni, mwanadamu na majini, lengo na madhumuni ni waweze kupata kuniabudu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii katueleza lengo la mimi na wewe kuletwa katika huu mgongo wa ardhi na kiumbe mwingine ambaye ni jini kwa kuletwa katika huu mgongo wa ardhi. Lengo na madhumuni ni kuweza kumwabudu. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akabainisha katika hadithi zake zilizokuja ibada ambayo ni kubwa, ambayo mtu ukiifanya basi itakuwa ni miongoni mwa sababu za kufanya wewe ima mimi tukaweza kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, ima kuingia katika neema yake. Bwana Muhammad sallam akatuambia bunia alislamu ala khams, kwamba Uislamu umejengeka katika nguzo tano, lakini katika miongoni mwa nguzo hizo iqamatu sala, ni mtu kusimamisha swala, ambayo ndio ibada kubwa na ni ibada ya kwanza ya vitendo ambayo imebainishwa katika maneno haya Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaleta hadithi yake nyingine kwa kubainisha kwamba akisema khams salawati katabahunna Allahu ala alibadi, kwamba hakika sala tano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazifaradhisha kwa waja wake. Maana yake sala tano ambazo zimefaradhishwa mimi na wewe tuziendee, Allah Subhanahu wa Ta'ala kataka tuziendee kwa muda ambao unatakikana, lakini vile vile ikiwa ni wajibu kwetu sie. Na Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema faman jaa bihinna lam yudayyi minhunna shay'an, yeyote ambaye atakayezileta sala hizo, ima akazisali ibada hizo sala tano, maana yake akazisali na wala akawa si mwenye kupoteza katika sala hiyo kitu chochote, istighfafan bihaqihinna, maana yake kupunguza haki zake, ima kuona ni kitu cha kawaida, basi kana lahu inda Allahi ahdu, basi mtu huyu atakuwa ana ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ayudkhilahu aljanna, ahadi yenyewe ni kuweza kuingizwa katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waman lam yati bihinna falaysa lahu inda Allahi ahd, lakini yeyote ambaye hatoileta sala hiyo, maana hatosali, basi atakuwa hana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ahadi yoyote baina yake na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, basi tujitahidini sana katika kutekeleza ibada hizi ambazo Bwana Muhammad sallam ametueleza. Ikiwa mimi na wewe tunataka tujiwekee ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama Allah apate kutuingiza katika pepo zake, basi ni wewe na mimi kushirikiana kwa pamoja katika kutekeleza ibada hii adhimu ambayo ni ibada kubwa ambayo Bwana Muhammad sallam anatueleza yeyote hawezi akatoa nyayo yake katika uwanja wa hesabu siku ya Kiyama mpaka awe amehesabiwa katika hesabu ya sala hii. Na ikikutwa sala yake imekaa sawa, basi hata pia mambo yake baki, mambo alikuwa anayafanya yote yatakaa sawa. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala kalithibitisha hili kwa kusema inna salata tanha alfahshai wal munkar, hakika sala inamkataza mtu kutokana na maovu na mabaya. Kwa hiyo wewe ukitaka solution ya kuto kuingia wewe katika maasi, ima katika madhambi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala au katika makosa, basi dumisha ibada ya swala. Hakika Allah ni mkweli na yeye ana sifa za ukweli na yeye hawezi kudanganya. Ukiwa ni mwenye kudumisha tu ibada ya swala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaahidi kwamba swala hiyo itaweza kukuzuia wewe kutokana na maovu na machafu yote. Kwa hiyo ndugu yangu katika dini, ndugu yangu Muislam, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, tushirikiane katika kutekeleza ibada hii adhimu, ibada ya swala, kwani kupitia ibada hii ndio mimi na wewe tutapata rehma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile kupitia ibada hii mimi na wewe ndio tutaingia katika rehma za Allah, tutaingia katika wale waja ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawasifia katika Qur'ani, kawataka waweze kufanya kheri katika huu mgongo wa ardhi, na tutakuwa tumetekeleza lengo ambalo mimi na wewe tunakuwa tumeumbiwa nalo. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.